Yaani paka kusingiziwa ili apewe sumu kitu cha kawaida. Yaani paka kusingiziwa ili apewe sumu ni kitu cha kawaida.
Ana sofa akifamasia akang'ata pamba.
Majina naitwa Habibu Pengo, mzaliwa wa Bongo Beach, mkazi wa Lilichuma. Napenda kuwaomba tu wapenzi mashabiki wasikose siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 4 ndani ya ukumbi wa Morogoro hapo, waje kuona Habibu Pengo naenda kufanya nini. Mimi sasa hivi Habibu Pengo mwingine nimebadilika, niko fiti. Namwambia tu mpinzani wangu Saidi Mkola afanye mazoezi, ajiandae, siku zishaisha, asilete kisingizio tu ikaja kuwa kaya Songea. Safari nimejiandaa ya Songea, nijiandaa mara tatu kwa sasa hivi ni mara 20 yake yani. Na mazoezi makali sana. Namuomba tu mzee wangu Saidi Mkola asilete kisingizio chochote siku ya tarehe 22, asilete visingizio vya kuumia kufanya nini. Twende tukaoneshe mchezo huu, mchezo wa ngumi kama mchezo mwingine. Twende tukapigane tukajue Saidi Mkola na Habibu Pengo nani zaidi. Asilete visingizio tu, namuomba tu mpinzani wangu Saidi Mkola ajiandae. Mimi nishajiandaa, nimejipanga, niko fiti. Nashukuru hapa jimu yangu ya Datoni inanipa sapoti kubwa sana. Niko fiti kwa ujumla, niko fiti sana. Naomba mechi yangu yani ingekuwa hata leo nimalize kibarua cha watu nikae nitulie, manake sina raha. Sina raha. Mimi sina la kumwambia tu, la kumwambia ajiandae. Mimi nimejiandaa, niko fiti. Sikio tunaenda kupigana kama anavyosema mwenyewe, anakuja kupigana na mimi sikio tarehe 22 nakuja kupigana, tujue mimi naye nani zaidi. Yeye anakuja kupigana na mimi nakuja kupigana. Namwambia tu asilete visingizio safari hii. Twende tukapigane tumalize ubishi. Hayo maneno hata katika kanga yapo. Maneno mimi nilivyo sasa hivi. Yaani mimi kwa Saidi Mkola sijui. Sijui yani nimpe nini. Maana Saidi Mkola yani mpaka sasa hivi mimi naumia. Saidi Mkola ujue akinipiga mimi, mimi ndo nimempa kiki. Akinipiga mimi yani mimi ndo nimempa kiki. Mimi hata yeye nikimpiga sina kiki. Ushaelewa? Mimi hata nikimpiga Saidi Mkola mimi nakopo sina kiki. Sababu Saidi Mkola ana umaarufu wa kunizidi mimi. Ushanielewa? Mimi hata yani nikimpiga mimi nakopo niko pale pale sina kiki. Maana nimecheza mechi ngumu nyingi sana. Saidi Mkola ana mechi ngumu kama nilizocheza mimi. Na iko ndo mimi ndo nachotaka, yani sikiruhusu kitokee. Siwezi kumpa jina Saidi Mkola, ndo maana naumia sana kila siku silali kwa sababu ya hivyo. Najua Saidi Mkola akinipiga mimi nimempa jina sana, jina kubwa sana. Sema yeye mimi nikimpiga sina jina, nakopo kama nimetoka kucheza mechi za Uswahilini vile. Ndio maana najiumiza sana, nafanya mazoezi sana usiku na mchana ili niweze kumiliki Saidi Mkola. Sema namwambia tu asilete visingizio safari hii, twende tukapigane tujue mbivu na mbichi.
Anaitwa Chala, Waziri Ali Chala Chala huyo. Kwa kuwa nilichukulia kazi muhimu na nimeifanya kama ilivyokuwa muhimu, tungoje matokeo. Kawaida yangu wanaijua. Kawaida yangu wanaijua kwamba huwa sikosei. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu huwa sikosei, kwa sababu Mungu ametupangia. Kuna uzima, umeona bana, na ugonjwa na umauti. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaweza vikatokea ndani ya ringi siku hiyo. Aidha kwa mpinzani, aidha kwa kijana wangu, lakini nimempanga vizuri kijana wangu kwa sababu najua kabisa pale ile ni sawa na kaburi. Ninapompandisha, yani anapopanda pale, mimi nakuwa niko chini, anakuwa yuko juu. Kwa hiyo inabidi nimtengeneze awe makini sana. Yaani nipo kiumakini kwenye hiyo kazi jemedari, ha? Yaani chochote kinatokea kwa sababu mimi nasema don't touch me. Kwa sababu hata wale wanaompa sparring Habibu Pengo nafikiri wamemwambia, wanaompa sparring huyo nani Saidi Mkola walimwambia yule anacheza sparring na vijana ambao washawahi kupita kwangu hapa. Kwa sababu nafikiri Juma Choki yeye anamjua, ni mtoto ambaye nimemlea mimi hapa. Babake mimi hapa Juma Choki. Kwa hiyo ina maana yeye atakuwa kampa taarifa kwamba bwana pale unaenda kucheza na baba. Baba huwa yuko makini sana. Na ndio maana unaona sasa hivi sisikii tambo tambo zake. Umeona bwana, na mimi namuheshimu sana kwa sababu hatoi tambo za kutoa maneno ya karaha. Umeona bwana, ila angekuwa anatoa maneno ya karaha basi ningemwandalia tiba kubwa.
Angeng'ata pamba.
Angeng'ata pamba. Sasa hiyo kauli yake hajaisema kwenye upande wangu, aliisema kwenye upande wakati anaenda Songea. Lakini angeisema kwenye upande wangu mimi ningejua jinsi ya kumjibu. Yaani paka kusingiziwa ili apewe sumu kitu cha kawaida.
Yaani paka kusingiziwa ili apewe sumu ni kitu cha kawaida. Kwa sababu bwana paka yule anapenda sana kula mboga.
Habibu Pengo Boni again.
Kwa hiyo hata nyumba ya pili ujue atamsetia sumu huyo, ili mradi nini? Huyo paka afe, si anakula mboga. Kwa hiyo ina maana yeye ategemee kwamba sio Habibu Pengo namjua. Huyu ni born again. Habibu Pengo born again.
Kwa majina naitwa Ramadhani Masudi Idi aka Bonisela. Sina cha kusema na hatuwezi kusafisha kaniki. Hatuwezi kujipa shida ya kusafisha kaniki wakati rangi yake inajulikana. Sawa. Habibu Mkola ule bondia ndio anakuja, lakini hana mechi za kutisha kumzidi Habibu. Habibu kukutana mechi tafu nyingi na bondia mkongwe na mzoefu na bado yupo katika piki anajapoteza. Kwa hiyo anajiandae. Sawa, yani sasa kama kalamba njia ya kisu, kwa katika ulimi kawaida tu. Hana sofa akifanya masaza akangata pamba.
Naitwa Singa Waziri Ali Chala Chala. Nasema kwamba bondia huyo asilete kisingizio, asilete kisingizio. Na naweza nikasema nimwambie ukweli kwamba be careful. Bondia Habibu Pengo sasa kabadilika. Sio yule kwamba yuko attention tu kwa sababu ya kuvumilia maumivu na kupiga punch. Ni anatembea na anauma kama nyuki. Stink like a bee, fought like a butterfly. Noma. Hatari sana.
Yaani paka kusingiziwa ili apewe sumu kitu cha kawaida. Yaani paka kusingiziwa ili apewe sumu ni kitu cha kawaida.
Hana sofa akifanya masaza akangata pamba.